Praise the Lord, ama tuseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales na ningependa kuweza kusema na wewe ndugu yangu juu ya hichi kitu ambacho Mungu amekuwa akisema na watumishi wake na watoto wake tukapata kuweza kujua. Kabla sijaweza kuingia niweze tuombe kwanza. Nia na madhumuni nisifanye hiji kwa akili yangu bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukapata kuweza kufanya hichi kitu na nikapata kukujuza katika yale ambayo ni mapenzi yake. Tuombe. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya siku hii njema. Nashukuru kwa ajili hata mtoto wako ambao umemridhia na kumpatia nafasi ya kuweza kuona ujumbe huu na kusikia. Katika jina lako takatifu ninaomba mfalme ukanikirimie na ukanisaidie nikapate kuwasilisha ujumbe huu sawasawa na mapenzi yako. Nisiongeze, nisipunguze, bali yale yaliyokuwa mapenzi yako Bwana nikapate kuweza kuyafanya. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Okay, ndugu yangu, nina ujumbe ambao ningependa kuweza kushare na wewe. Nia na madhumuni ukapate kujua ni kitu gani cha kupaswa kufanya. Tupo katika nyakati za mwisho, tupo katika nyakati za mwisho. Hata tunavyoona mazingira yetu, tunavyoona mambo yanavyoenda, tupo katika nyakati za mwisho. Lakini nipo hapa nia na madhumuni nataka nikujuze juu ya maono ambayo Mungu alimpatia binti yake mmoja, maono haya, na akapata kumwambia kwamba awaambie watu. Maono haya mimi niliyapata katika lugha ya Kiingereza. Huyu mtu ambaye aliweza kutafsiri maono haya alikuwa sio Mtanzania, ni yupo kiukweli sijui kama yuko wapi lakini kwa ninavyojua, yule ambaye alipost ujumbe ule alikuwa sio Mswahili. Sasa sio Mswahili. Sasa nikasema sio mbaya kwa sababu Mungu amesema kupitia yeye tukapate kupata taarifa hii. Nikasema sio mbaya na mimi nichukue ujumbe ule nipate samani, nipate kuweza kuwawasilisha na nyinyi wote tukapate kuweza kujua na tukapate kuweza kusikia. Ninachokifanya hivi si kwa kujinyanyua mimi mwenyewe, sio cha kujifanya kwamba mimi nijulikane, hapana, ila natamani tu neno la Mungu lisambae na sisi tukapate kuwa katika njia ile ambayo Mungu anatamani kuwa. Nikienda moja kwa moja kwenye maono ambaye aliweza kuonyesha dada yule, alisema kwamba katika maono yale aliona yupo katika nchi ambayo ni ya kwao, nchi yao, na nchi ilikuwa tu imetulia tu kawaida, lakini ghafla kukatokea uharibifu, yani dunia, yani ghafla tu kwamba ya dunia ikaharibika, yani dunia ikachafuka ghafla, ardhi ikaanza kupasuka, kukaanza kutokea na mashimo makubwa tu katika ardhi, yani kila kitu kikawa kimebadilika ghafla, kiasi kwamba yeye mwenyewe akashindwa kuamini, yani ilikuwa ghafla tu anaona, lakini anasema kwa muda mfupi akaona uharibifu umeteketeza ardhi, barabara zimevunjika, hakuna kitu ambacho kilikuwa kimekaa salama, na akapata kujua kwamba dunia nzima ndio kilichokuwa kinatokea ni kile kitu ambacho alichoweza kukiona ni dunia nzima imetokea vile. Sasa akaambiwa katika kuona na kushangaa kwake mazingira yale kubadilika, akaambiwa waambie watu wangu. Mimi na tafsiri hii nilisoma ikiwa Kiingereza, nimeisoma na kuisoma. Inasema waambie watu wangu waanze kujiandaa, waweke vyakula ndani, watunze chakula waweke ndani, nyakati zimeshafika. Yani nyakati zimeshafika, waanze kuweka chakula ndani, waweke vitu ndani. Akaambiwa mara tatu kwamba waambie wajiandae, waambie wajiandae, waambie wajiandae. Kwa mara tatu aliweza kuambiwa hicho kwamba sisi tulio wa Kristo na watu wengine waliokuwa katika dunia tujiandae. Tujiandae kwa lipi? Alichohimiza pale Mungu kupitia maono yale, alimwambia ardhi itaondoa rutuba, njaa itakuja katika dunia. Sasa Mungu ametuambia tujiandae, tujiandae. Ndio ujumbe ambao aliweza kutujuza sisi. Itakuwa ni vyema pia nikaweza kuchukua nafasi hii kuweza kwenda kusoma posti yenyewe. Nikaona sio mbaya nikapata kuweza kukujuza hivi kwa haraka, lakini nitaweka posti yenyewe katika maneno nia na madhumuni, yani ukapata kusoma kile kilichoandikwa. Mimi nimeitafsiri, ilikuwa katika lugha ya Kiingereza lakini nimeitafsiri. Nimeona ni njema kama kanisa tukapata kuweza kujua hichi kitu, tukapata kujiandaa. Mimi nimeanza kusikia huu ujumbe wa kujiandaa kuhusu chakula tuweze kuweka ndani toka 2018. 2018 naokoka mimi ndo nikaanza kusikia ujumbe kwamba njaa inakuja.
Yani maono tu ya watu, yani kwamba njaa inakuja, lakini nikaa napuuzia napuuzia, lakini nilipokutana na huu ujumbe imenifanya niamini sasa. Nahisi ni Roho Mtakatifu ndani yangu kunifanya niamini kwamba kile kilichoandikwa ni kweli, na nikajikuta nakumbuka toka 2018, 2019 mpaka sasa ninavyoongea 2020. Kiukweli nilivyokutana na hii post imenikuta na kunifanya niamini kwamba okay, hichi kitu it's very serious, sio cha kufanyaje, cha kupuuzia. Okay, nitachokwenda kukifanya ni kuweza nitaisoma hiyo post huku nimekuwekea maandishi hayo utayaona kwenye screen yako. Yeah, nia na madhumuni ninachotamani uweze kufanya, please usipuuzie wala usiachilie hichi kitu kikapata kuondoka tu bila kufanya kitu chochote. Fanya maandalizi mapema, anza kuweka vyakula vyako. Nimeanza kuona watu wengi nao wanafanya hichi kitu, watu wengi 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 kupitia hiyo post ambayo alipost hiyo dada, akasema watu wengi tayari wameshapata kujuzwa hicho kitu na watu wengine wanafanya. Sasa itakuwa ni shida pale haujatunza chakula alafu ikatokea, alafu mwisho wa siku ukaamini kwamba Mungu atakusaidia tu. Sawa, Mungu anakusaidia. Nadhani kwamba akatoa mfano kwamba Nuhu alipoambiwa na Mungu nenda kajenge safina, endapo Nuhu asingeenda kujenga ile safina, angeamini tu kwamba Mungu angemtokea tu ghafla tu na kuweza kumsaidia, hakika naye angeangamia. Lakini Mungu anatusaidia sasa kwa kutuambia tujiandae mapema. Anatusaidia sasa kwa kutuambia tujiandae mapema. Okay, tutaenda kuisoma hiyo post alafu nitaweza kuiweka, utaweza kusoma hayo maandishi katika screen yako. Nitaweza kusoma pia, nina Mungu nikusaidie katika kuisoma. Natumaini utaweza kuchukua hatua, usipuuzie, usiache maono, yani usiache hichi kitu. Na yani, chukua chakula kidogo kidogo, vitu ambavyo haviharibiki. Unajua kabisa hivi vitu unaweza ukakaa navyo muda mrefu, maharage, mchele, nini kingine, labda mpunga, labda choroko, yani vile vitu ambavyo unajua unaweza ukakaa navyo muda mrefu. Anza kuviweka kidogo kidogo, weka ndani. Ikiwa hali ni ngumu, usijali. Hivyo hivyo kidogo kidogo wewe jaribu kuweka na usitumie, kwa sababu itafika, mimi naamini itaweza kutokea ghafla na hichi kitu kitaweza kutupata sote dunia nzima. Okay, naamini katika jina la Yesu Kristo utaenda kubarikiwa na utaenda kutii katika hichi ambacho Mungu ameweza kumkirimia dada huyu kuweza kutujuza. Amen.
Bwana anasema kila mtu anahitaji kuweka chakula kwa sababu ya nyakati za taabu zinazokuja juu ya nchi ambazo hatutoweza kupata chakula. Huu ni ujumbe ambao Bwana alimpa dada yangu katika Kristo katika ndoto ya kinabii mnamo Septemba mwaka jana 2019 wakati tulikuwa tukifunga na kuomba. Nilikuwa nimekwisha iposti ndoto yake hapa kwenye Facebook, lakini nimeona umuhimu kuwaambia tena hii kwa sababu ni muhimu. Katika ndoto yake mambo yalionekana kuwa ya kawaida katika nchi, lakini kwa muda mfupi kulikuwa na uharibifu kila mahali katika nchi. Miji ilikuwa imejitenga, yani imeachana achana, ardhi imepasuka pasuka. Barabara zilikuwa zina mashimo makubwa sana yaliyoweka ufa mkubwa sana katika ardhi. Katika ndoto alijua kile kinachokuwa kinatendeka katika mji wake kilikuwa kinafanyika kila mahali katika dunia. Aliposhtushwa na kile kilichokuwa kinatokea, akasikia sauti ya Mungu kwa sauti kubwa ikisema, jiandaeni na muda unaokuja. Anza sasa kutunza chakula. Waambie wote waanze kuweka, kuhifadhi chakula. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni. Mungu akituambia. Bwana alisema mara tatu kwamba lazima tujiandae. Wakati Mungu anasema kitu mara tatu inamaanisha kitakwenda kutokea. Chapisho ama posti hii sio ya kuleta hofu kwa mtu yeyote, lakini ni kwa kuwajuza watu wote wapate kujua lazima tujiandae kiroho kwa kukaa katika sala, kufunga na kuwa macho.
Lakini Bwana pia anatuagiza tujiandae kimwili kwa kuweka chakula tunachoweza kula wakati huo utakapokuja njaa na uharibifu wa nchi. Vyakula hata watoto wetu wanaweza kula, tuanze kuhifadhi. Watu wengi wanaweza kutupilia mbali usemi huu kwamba Mungu atawajalia na kuwalinda katika nyakati hizo, lakini Mungu huyo huyo anatujali kwa kutuonya mapema. Nuhu asingetii yale Mungu aliyomwambia ajenge safina, akifikiria Mungu atamlinda kwa nguvu kutoka kwa mafuriko, angeangamia. Alichukua hatua kwa kufuata yale ambayo Mungu alimwambia. Tunahitaji kutii maagizo ya Bwana kwa sababu hapo tutakuwa salama. Lazima tufanye kile Bwana anasema, kisha tumwamini yeye atuweke salama. Tunapoanza kutunza chakula cha mwili, lazima pia tutubu dhambi zetu na tuombe rehema kwetu sisi, familia zetu na ulimwengu wote. Hifadhi chakula kisichoharibika ambacho kinachoweza kudumu kwa muda. Anza mwezi huu na endelea kuongeza kila mwezi. Usitumie chakula hicho, ukitunze kwa wakati ambao Bwana anasema.